TANROADS.
Habari ya muda huu mtazamaji, na karibu tena katika kipindi kingine cha wakala wa barabara nchini Tanzania, TANROADS. Kwa mara nyingine tena tunakutangazia kutoka hapa Kigoma, magharibi mwa Tanzania, mkoa ambao serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuhakikisha mkoa huu unakuwa kitovu cha uchumi au kitovu cha biashara kwa mikoa ya kanda ya magharibi. Mimi ni Flora Mwano na leo tutafika wilayani Kasulu kushuhudia uzinduzi wa barabara ya Kasulu Kidahwe yenye urefu wa kilomita 63 ambayo tayari imekamilika na Rais Samia Suluhu Hassan ameizindua rasmi. Na mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Kabingo Kasulu mpaka Manyovu yenye urefu wa kilomita 260.6 ambayo mkandarasi anaendelea na kazi na Rais Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara hiyo. Karibu twende pamoja wilayani Kasulu tuangalie namna ambavyo utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo unaendelea. TANROADS wanasisitiza miundombinu bora ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege kwa maendeleo ya taifa.
Ingetosha wewe raisi kupiga simu kuuliza ile barabara ya Nyakanazi Kabingo au Kidahwe Kasulu imefikia wapi?
Ila ukasema ninakwenda Kigoma kwa wananchi wangu niwaone, nione miradi ya maendeleo yao, na hatimaye umetufikia.
Kupokea taarifa ya miradi ya maendeleo, bali unafika kushuhudia kwa macho mwenyewe uone inafanyika. Hii ni sifa ya kiongozi bora, mchapakazi mwenye maono mema, mwenye kujali. Wewe Rais wetu Samia, na leo umefika hapa Kigoma.
Akiwa katika siku ya pili ya ziara yake ya kikazi mkoani Kigoma mwezi Oktoba mwaka 2022, Rais Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi barabara ya Kasulu Kidahwe na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Kabingo Kasulu mpaka Manyovu.
3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Haya, jiwe la msingi limekwisha wekwa hapo kwa upande wa barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu, na sasa ni zamu ya ufunguzi wa barabara ya lami Kasulu Kidahwe kilomita 63. Tayari Rais Samia na ujumbe wake pale wanasubiri maelekezo kufungua kitambaa kuonesha sasa rasmi barabara hiyo inazinduliwa.
Urakoze cyane mama, Urakoze cyane mama, asante sana mama, Asante sana mama.
Tuimbe wote. Asante. Cheka. Oh.
Barabara hizi zinaendelea kuifungua Kigoma kiuchumi na kijamii kwa kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji kati ya mkoa huo na mikoa ya jirani, pamoja na kuunganisha na nchi jirani za Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Rais Samia Suluhu Hassan ametumia fursa hiyo kuwahamasisha wanakigoma kuchangamkia fursa mbalimbali za maendeleo zinazoendelea kupelekwa mkoani humo.
Niwapongeze wale wote waliohusika na wanaoendelea kuifanikisha miradi hii, kuanzia wakandarasi, wahandisi, washauri, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, TANROADS na wengine wote kwa kujitoa kwao kuitekeleza miradi hii kikamilifu. Nawashukuru sana. Aidha, niwashukuru wananchi na wakazi wa maeneo haya kwa uvumilivu wenu kwa kipindi chote ambacho mlivumilia kutokuwa na lami, Lakini mkavumilia vumbi na mambo mengine wakati njia hizi zinajengwa, na tunawaomba muendelee kuvumilia kwa sababu ujenzi huu kama walivyosema wengine, kama alivyosema waziri, tunaendelea kuijenga Kigoma, tunaendelea kuijenga Kasulu, barabara zitaendelea kujengwa. Kwa hiyo ili mambo mazuri yaje, tunaomba mstahamili vumbi na pirika nyingine. Lakini pia niwapongeze kwa kupata barabara, na barabara hizi zilizojengwa na zinazojengwa zimekuja na neema ya shule na vituo vya afya kama alivyosema Injinia Mativila hapa. Na shule hizi na vituo vya afya ni kama hisani ya wakandarasi kwa maeneo ambayo wamepewa miradi kufanya. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwashukuru sana wakandarasi waliopewa kazi hii kwa hisani hizi wanazozitoa. Kwa dhati kabisa niwashukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa juhudi wanazozifanya kuiunganisha au kuziunganisha nchi za jumuiya yetu katika mtandao wa njia za usafiri, aidha barabara au mtandao wa maji au mitandao mingine. Tunashukuru sana kwa jitihada hizi zinazofanyika. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kwa dhati Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, kwa kutuunga mkono kutekeleza miradi mbalimbali. Pamoja na mradi huu wa barabara itakayokwenda mpaka Manyovu, Benki ya Afrika imeendelea kuiunga mkono serikali katika miradi au mradi wa barabara ya mzunguko wa nje kilomita 112.3 pale jijini Dodoma. Lakini jijini Dodoma hivyo hivyo, benki hii inakwenda kutuunga mkono kwenye ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha ndege pale Msalato ambacho tutaweka jiwe la msingi wiki inayofuata. Lakini pia Benki ya Dunia imetuunga mkono kwenye barabara ya Mkange Tungamaa Pangani kilomita 120.8. Wametunga mkono kwenye ujenzi wa daraja la Pangani lenye mita 525, lakini vile vile barabara ya Mnivata hadi Masasi kule Mtwara kilomita 160. Na kwa kweli Benki ya Maendeleo ya Afrika tunawashukuru sana.
Wakala wa barabara nchini TANROADS ndio wenye jukumu la kuhakikisha miundombinu hii inakamilika kwa wakati na viwango kusudiwa kwa kuwasimamia makandarasi wote waliopo kazini.
Kwa barabara ya Kidahwe Kasulu ambayo imekamilika, Mheshimiwa Rais, ilijengwa na kampuni inayoitwa China Railway 15 Bureau Group Corporation ya China, kwa kifupi CR15 BG, kwa gharama ya shilingi bilioni 64.7. Hiyo haijumuishi VAT, na ilisimamiwa na mhandisi mshauri anayeitwa Doch kwa gharama ya shilingi bilioni 5.7. Barabara hii ilikamilika, yani substantial completion, tarehe 21 Julai 2020 na muda wa uangalizi wa mkandarasi wa mwaka moja umekwisha tarehe 21 Julai mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, sasa naomba nitoe taarifa sasa hii ya mradi mkubwa unaoendelea wa kilomita 260.6. Barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu ambayo ina urefu wa kilomita 260.6 kama nilivyosema awali, ni sehemu ya barabara kuu ya Nyakanazi Kibondo Kasulu hadi Manyovu inayounganisha mkoa wa Kigoma na mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga na Mwanza. Pia inaunganisha nchi jirani ya Burundi kupitia mpaka wa Manyovu. Barabara hii imekuwa ikipitika kwa shida sana kipindi cha mvua, na ndiyo maana imefikia mahala kwamba ijengwe. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kujenga kwa kiwango cha lami barabara kuu zinazounganisha mikoa na kuunganisha nchi yetu na nchi jirani, na pia kujenga kwa kiwango cha lami cha barabara za mikoa. Mheshimiwa Rais, barabara hii itapunguza gharama za usafiri na usafirishaji na kupunguza muda wa usafiri, na kwa viwango vyake itahimili uzito wa magari. Kutokana na umbali mrefu wa barabara hii, usafiri kati ya Nyakanazi na Kigoma umekuwa ukichukua takriban masaa 7 hadi zaidi ya siku moja kipindi cha mvua, badala ya takriban masaa 4 kwa barabara ya lami. Hali hii imesababisha adha kubwa kwa wasafiri na pia wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali.
Mheshimiwa Rais, mpaka sasa maendeleo ya mradi yamefikia asilimia 30.67 kwa sehemu ya kwanza, 34.97 kwa sehemu ya pili, 46.98 asilimia kwa sehemu ya tatu na 46.13 kwa sehemu ya nne.
Uamuzi wa serikali kuendelea kufungua mkoa wa Kigoma unapongezwa na viongozi mbalimbali ambao wanaahidi kuendelea kushirikiana na wananchi wao kuhakikisha miradi hiyo inakuwa na manufaa ya muda mrefu.
Barabara hii ya Manyovu, Kasulu, Kabingo mpaka Kibondo kule inaandika historia mpya katika mkoa wetu wa Kasulu. Mheshimiwa Rais, wakati katibu mkuu wa chama Chongolo alivyokuja mwezi Disemba, alikupa ukaongea na balozi mmoja pale Kumnyika, alikuambia namna ambavyo milima inatafunwa. Naamini wakati unaenda Bihugwe utashuhudia kile ambacho ulikuwa unaambiwa kwa njia ya simu. Hakika Mheshimiwa Rais, barabara hii itakuwa ni mkombozi kwa wana Kasulu, lakini pia mkoa wa Kigoma kwa sababu inatuunganisha. Tuna matarajio makubwa kwamba uchumi wetu utaenda kupaa baada ya hii barabara kukamilika. Wananchi wa Kasulu ni wakulima, wananchi wa Kasulu wanajituma Mheshimiwa Rais, wanafanya kazi sana, lakini miundombinu ya barabara ilikuwa ni kikwazo kwao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uzinduzi, na naamini kwamba kwa kuwa umeizindua mwenyewe utahakikisha kwamba kaka yangu Mbarawa, na namuamini sana profesa, ataisimamia ili matarajio ya Kasulu ya kuneemeka na barabara hii yaweze kukamilika ndani ya muda mfupi. Kasulu oye! Maendeleo oye!
Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa barabara Kidawi Kasulu na barabara Kabingo Kasulu Manyovu itakapokamilika kujengwa pamoja na barabara nyingine za ukanda huu kukamilika, kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii, ikiwa na pamoja na fursa zifuatazo. Kwanza, kuhakikisha usafirishaji wa watu na bidhaa kwenda maeneo mbalimbali ya ukanda wa kati, ziwa na sehemu ya kaskazini mwa nchi yetu. Pili, kutatokea kukuza na kuchochea uzalishaji katika sekta ya viwanda, ufugaji, uvuvi, kilimo, hususan zao la mpunga na mahindi. Tatu, kuimarisha ushirikiano na kuhamasisha biashara baina ya nchi zetu na nchi za Burundi, Rwanda, Uganda na DRC. Mheshimiwa Rais, miradi ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hizi ni baadhi ya miradi mingi ya barabara ambayo inatekelezwa na serikali yetu kwa 100%. Na ujenzi wa barabara hii umegharamiwa na gharama ya serikali yetu kwa 100%, ambayo bilioni 64.7 zimetumika kukamilisha barabara hii. Mheshimiwa Rais, pia ninapenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kutuunga mkono katika juhudi zetu za kuimarisha miundombinu hasa barabara na madaraja. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, ADB ni benki ya Afrika kwa maendeleo ya Afrika.
Utekelezaji wa miradi hii licha ya kuufungua mkoa wa Kigoma umekuwa na fursa kemkem kwa wananchi, hususan wa mkoa huu wa Kigoma ambao wameendelea kunufaika na fursa za ajira na huduma mbalimbali za kijamii.
Kabla ya kuanza mradi huu kulikuwa na shida ya usafiri. Watu walikuwa wanasafiri masaa mengi, kuanzia masaa 7 mpaka masaa 12, na wengine wanakwama kabisa njiani. Lakini baada ya kuanza ujenzi tunaona kuna improvement kubwa sana ya usafiri. Watu wanatumia masaa 5, 6, na tuna uhakika baada ya kumaliza mradi huu mambo yatakuwa mazuri sana. Ukitoka Nyakanazi mpaka Kigoma masaa yako 4, mambo ya mazuri. Na pia
Na kabla ya mradi walikuwa wanatumia muda gani?
Kabla ya mradi walikuwa wanatumia masaa 7 mpaka masaa 12 wakati wa mvua. Kama ni wakati wa jua masaa 7, lakini mvua zikinyesha barabara zinajifunga, kwa hiyo ilikuwa ni masaa 12. Lakini baada ya sasa hii ujenzi mambo yamebadilika.
Kwa hiyo saa 4 wanarudi shambani kuendelea na shughuli mbalimbali, uchumi unakuwa pia.
Ndio, uchumi umekuwa improved sana, na katika kutekeleza miradi hii pia ajira zimeongezeka, kwa sababu sehemu kubwa, 60% ya miradi hii imeajiri watu wa hapa hapa maeneo ya huwa mradi. Kwa hiyo watu wengi wamepata ajira, na kwa kweli fedha ya kujikimu nayo haiko mbali.
Fursa sasa kwa vijana katika kuchangamkia fursa nyingine, kwa sababu ukiachana na ajira katika mradi kuna fursa nyingine, mama ntilie wanaweza kupata fursa, lakini pia wengine kutumia fursa hizi kwa ajili ya kutoa huduma kwa makandarasi.
Ni kweli tuna wakandarasi wanne wanaoendelea na ujenzi, na sehemu nyingi unafahamu watu wanafata huduma. Sehemu ambapo kuna watu wengi, mama ntilie wengi wanakusanyika, wanauza chakula na biashara ni nzuri, na kwa sababu wakandarasi wanalipwa vizuri na watu pia wanalipwa vizuri, kwa hiyo huduma za jamii zimekuwa badilika sana. Mama ntilie ukiwapata, ukiwauliza, watakwambia kwa kweli tunaomba hata mradi usiishi, maana pesa mfukoni ipo na watoto wanapelekwa shule.
Asante sana mhandisi.
Haya, asante, nashukuru.
Hayo ni maelezo kutoka kwa meneja mradi wa barabara hii Kabingo Kasulu mpaka Manyovu kilomita 260.6. Endelea kuwa nasi katika kipindi hiki maalum cha wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS.
Twende piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti tunampenda Samia, tunamzimia Samia, mama mchapa kazi tena mpenda haki, tunampenda Samia, tunamzimia Samia, mama mchapa kazi tena mpenda haki Samia. Ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu. Tanzania barabara ziko poa, shule za msingi ziko safi na sekondari ziko poa, mama naupiga mwingi. Twende hapo mama vipi? Mama poa. Mama vipi? Mama vipi? Mama vipi? Eti wataweza kweli kushindana naye? Wataweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana matusi kumtukana. Twende piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi, piga makofi kwa rais.
Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Kasulu nao wanaishukuru serikali kwa kuendelea kuwafungulia fursa mbalimbali za kiuchumi kupitia miundombinu bora ya barabara za lami.
Napenda kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi wana Kigoma. Kwanza tunashukuru sana kwa ujenzi wetu wa barabara ambaye ameweza kutufanyia ili na sisi tuweze kupata usafiri mzuri wa kuweza kusafirisha vitu ambavyo tutakuwa tunapeleka kwenda kuuza. Na tena tunashukuru sana kwa kutusaidia tena kutuwezesha kutufanyia soko zetu za kuweza kuuza bidhaa yetu.
Zamani tulikuwa tuna barabara ile ya vumbi, sasa hivi tuna barabara ya lami. Sasa hivi pako vizuri, hapana vumbi. Tunamshukuru mama yetu Samia kwa kuweza kutusaidia na ni njia nzuri ya barabara ambayo haina majani. Zamani ilikuwa na majani, lakini sasa hivi pako vizuri.
Uwepo wa barabara nzuri katika wilaya yetu ya Kasulu itatufanya tuweze kusafirisha mazao yetu kwa urahisi. Nitaweza kusafirisha hata mihogo kupeleka mkoa mwingine, hivyo naweza kuwa nimejipatia fedha kwa njia hiyo hapo kwa kuwepo na barabara nzuri.
Asante. Hali ilikuwaje zamani tofauti na sasa?
Hali ilikuwa ni ngumu mpaka uje ufikie soko lilipo ili uweze kupata fedha ili uweze kujikimu maisha. Ilikuwa ni vigumu kwa sababu miundombinu ilikuwa ni mibovu, mpaka uweze kutoa nani zao lako shambani ilikuwa unatumia nguvu kubwa mpaka uweze kufikisha eneo la soko lilipo. Kwa hiyo kwa sasa tunamshukuru Mungu, Mama Samia ameupiga mwingi, barabara zinakuwa kwa kasi, kwa uchumi unaendelea vizuri.
Mwanzoni tulikuwa tunahangaika kiukweli, kwa mfano kutoka hapa Kasulu mpaka Kidahwe Tulikuwa tunahangaika na nauli ilikuwa ipo juu, lakini saa hizi nauli imeenda kupungua. Kwa hiyo nafurahi sana kwa ujio wake. Sina mengi zaidi ya hayo, nashukuru sana.
Barabara hili tunashukuru Samia Suluhu ameweza kutusaidia, rais wetu ambaye Mungu amemchagua ili kumleta hapa, na sisi ameweza kutukumbuka kwa wakati huu. Kwa hiyo nachoomba Mungu aendelee kumsaidia ili aendelee kutufungulia sana barabara na kuendelea kuzitekeleza kama alivyokuwa amepanga.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wa rais, maana usafiri ulikuwa umezidi sana nauli. Tukitoka hapa Kasulu kwenda Mvugwe ilikuwa kama 7,000. Sasa 7,000 kwa biashara kama zetu hizi ndogo ndogo ilikuwa inatugharimu. Unaenda Mvugwe kutoka Kasulu unauza soko, mauzo yanakuwa kidogo sana. Nauli kwenda na kurudi inakuwa kama 14,000 bado ujala. Kwa mfanyabiashara mdogo mdogo kama mimi, ilikuwa inanikosti sana. Kwa ujio wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu, nimeshukuru sana kwa kututengenezea barabara na azidi kuja kututembelea hapa mjini Kasulu.
Ninamshukuru Rais wetu mama wa taifa Samia Suluhu. Changamoto ambazo tulikuwa nazo sisi wa Tanzania wilaya ya Kasulu, mji wa Kasulu, tunashukuru sana kwa kuja kutufungulia barabara. Tulikuwa na ukame wa maji, kwa sasa hivi miradi imefunguliwa. Nashukuru sana Rais kwa kuja kututembelea. Asante.
Ingetosha wewe raisi kupiga simu kuuliza ile barabara ya Nyakanazi Kabingo au Kidahwe Kasulu imefikia wapi?
Ila ukasema ninakwenda Kigoma kwa wananchi wangu niwaone, nione miradi ya maendeleo yao, na hatimaye umetufikia.
Kupokea taarifa ya miradi ya maendeleo, bali unafika kushuhudia kwa macho mwenyewe uone inafanyika. Hii ni sifa ya kiongozi bora, mchapakazi mwenye maono mema, wewe Rais wetu Samia, na leo umefika hapa Kigoma.
Mtazamaji, hayo ndio tuliofanikiwa kukuletea katika kipindi chetu cha leo cha TANROADS kutoka hapa Kigoma, tukiwa tumeangazia uzinduzi rasmi wa barabara ya Kasulu Kidahwe yenye urefu wa kilomita 63 ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameizindua rasmi, lakini pia uwekaji wa jiwe la msingi barabara ya Kabingo Kasulu mpaka Manyovu yenye urefu wa kilomita 260.6. Barabara zote hizi zinajengwa kwa kiwango cha lami na lengo ni kuhakikisha mkoa wa Kigoma unafunguka zaidi kiuchumi, unakuwa kitovu cha biashara kwa mikoa ya Magharibi. Mimi ni Flora Mwano kwa niaba ya wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS, tunasema miundombinu bora ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege kwa maendeleo ya taifa.
TANROADS.